Yes, ebana, klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuja na kauli mbiu ya TOTAL WAR Point of No Return kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi hiyo ya mabingwa Al Ahly, nao wamekuja na kauli mbiu yao wakiwajibu mujarabu hii kauli ambayo Simba Sports Club wameitoa. Wao katika banners ambazo wamepost kwenye mitandao yao ya kijamii wameandika WE'RE ALL SET, kwamba wao wote wako tayari kwa hicho ambacho Simba wameweza kukitangaza. So far hii inakuja siku chache tu mara baada ya Al Ahly kutua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam na wakionekana kufanya mazoezi kuelekea katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pengine unazungumzia kauli hii ambayo Haji Manara aliweza kuitambulisha siku ya Ijumaa katika press conference, na ni kauli ambayo inaonekana kuwagusa wao wenyewe Al Ahly, lakini pia imegusa media mbalimbali za bara zima la Afrika. Na alidokeza tu Manara kwamba mechi hii huenda ikafikisha watu bilioni 1 ambao wanakwenda kuitizama siku ya Februari 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiachilia mbali reflection ya matokeo ya mchezo uliopita ambao kama tunavyojua Simba waliibuka na ushindi wa bao 1-0 katika hatua kama hii, hatua ya makundi. Lakini pia sasa status zimebadilika. Mechi ile pengine ilikuwa haitizamwi kwa nguvu sana. Of course Al Ahly ni giant, lakini mechi hii inakuja Al Ahly akiwa na kofia mbili za muhimu na za msingi sana. Moja ni bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba endapo itachukua alama tatu kwa bingwa mtetezi, atawasha taa moja ambayo bara la Afrika itamulika zaidi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mbili, Al Ahly anashikilia nafasi ya tatu kwenye klabu bingwa dunia ambayo imetoka kufanyika hivi karibuni, na hiyo ni baada ya kuishia nusu fainali akafungwa na Bayern Munich kutoka pale nchini Ujerumani, alafu akaweza kushinda nafasi ya tatu katika michuano hiyo ya ngazi ya klabu duniani. Kwa hiyo hiyo ni kofia nyingine ambayo endapo Simba atakuwa amemfunga Al Ahly katika mchezo huo utakaochezwa siku ya Februari 23, basi hiyo ni kofia nyingine ambayo Simba ataweza kuichukua, sio kumfunga tu bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia atakuwa amemfunga mtu ambaye ameshikilia nafasi ya tatu katika klabu bingwa dunia. Imagine ni title kiasi gani hivyo ambayo Simba ataweza kuipata katika mchezo huo dhidi ya Al Ahly Februari ya 23. Lakini kitendo cha Al Ahly kutangaza hiyo WE'RE ALL SET na kuweka hiyo bana ya kwamba wako tayari kwa kupambana kwa vita imeongeza kiki hivi kwa hii hashtag ambayo Simba wameianzisha katika mitandao ya kijamii, na waandishi wa habari kwenye vyombo mbalimbali vya habari wamekuwa sasa wakitafuta kwa nini Al Ahly wamejaribu kutengeneza bana kama hiyo. Sasa wanakuja kwamba hii ni bana ambayo Simba wameitengeneza, hivyo wanaipatia Simba kiki kutokana na hichi ambacho wameweza kukitengeneza, kwamba hadi Simba wamepata ile attention kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly. Tumeshuhudia katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika hakuna ambaye aliwahi kujibu hizi ambazo Simba wanaweza kuzitengeneza, yani hizi hashtag hizi kauli mbiu ambazo Manara huwa anakuja nazo kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anazijibu na yeye kuzipromote kwenye mitandao ya kijamii. Ukianzia ile mechi ya Nkana ile ambayo Simba alishinda mabao 3-1, alitengeneza hashtag lakini hakuna ambaye alijibu mpaka Simba ikatinga ile hatua ya makundi, wakienda na Yes We Can, wakienda na kauli mbiu nyingi ambazo Manara aliweza kuzitengeneza, lakini hakuna ambaye alijibu. Na kauli ya Yes We Can waliitumia dhidi ya Al Ahly na wakapata ushindi wa bao 1-0, kitu ambacho kinaonekana kauli zote mbiu ambazo Manara alianza kuzitengeneza kuanzia mechi ya Nkana ilikuwa zinaleta matokeo chanya na Simba haikupoteza katika uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa. Sasa basi Al Ahly wamekuja na mbinu ya kujibu kauli mbiu hizi, na ukitizama msimu huu wameanzia Simba, wameanzia kwenye ile tik-taka kwa Mkapa ambapo walikuwa wanacheza dhidi ya Plateau kutoka pale nchini Nigeria, ile katik, wakaja wakacheza dhidi ya FC Platinums ambao walikuja na War in Da ile Wida na yenyewe ikatik. Alafu wakaenda kule nchini Kongo wakaja na kauli mbiu na yenyewe ikatiki. Baada Ya kuweza kushinda bao 1-0, japo ile ya kule nchini Kongo haikupromotiwa sana, lakini kwa sababu ilikuwa ni mechi ya ugenini, sasa wanakuja kwenye hii TOTAL War in Dar point of no return. Kwa hiyo hii na yenyewe inaonekana kuchukua nafasi kwa sababu kwanza ni mechi ya kwanza ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo Simba anaenda na nguvu zote katika kuhakikisha anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kitendo cha Al Ahly kuijibu hii na kutengeneza bana hii hapa ambayo unaiona pengine inaonesha inawapa Simba zaidi kiki na kujaribu kuangalia watu wengine, kwa nini Al Ahly naye ametengeneza bana hii, nini kiko nyuma ya pazia? Basi wengi wanakuja kugundua kwamba ni kauli mbiu ambayo Simba wameigundua na wao wameoccupy, wameingia upepo kwenye kauli hiyo mbiu na wakatengeneza ya kwao. Ni kitu ambacho kinadiskasiwa kwenye media mbalimbali kubwa barani Afrika, na ukitembelea page ya Haji Sunday Manara ameweza kuposti baadhi ya media kubwa zikiwa zina discuss na baadhi ya waandishi na wachambuzi wakubwa na maarufu barani Afrika wakidiscuss mambo mbalimbali ambayo yanatokea kutokana na hizi kauli mbiu ambazo Simba wamekuwa wakija nazo. Na moja kati ya kongole ambazo wamezipata Haji ni kutoka kwa Mohamed El Ghazi. Huyu ni moja kati ya watu maarufu zaidi pale nchini Misri, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanasikilizwa sana ama wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwenye kanda hizi za Afrika Magharibi ambapo wanazungumza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Mohamed El Ghazi aliweza kupost ile press conference ambayo Manara alikuwa anazindua hii kauli mbiu ya TOTAL War Point of No Return na kuzungumzia vitu vingi, japo amezungumza kwa lugha ya Kiarabu, lakini ameweza kudadavua baadhi ya vitu ambavyo vimeipa uzito sana kauli hii ya TOTAL War in Dar Point of No Return, lakini pia akaweza kuhamasisha ama kukumbushia kwamba mara ya mwisho Simba wamekuja na kauli kama hii ni ile ambayo FC Platinums walikufa mabao 4-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na akaiandika hapo, nafikiri unaweza kuiona kwa lugha hapo ya Kiingereza kwamba ameandika War in Dar, na ni kitu ambacho kiliweza kutokea na Simba akafanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo swali kubwa la Mohamed El Ghazi ni jinsi gani ambavyo Simba wanaelekea katika mchezo huo, na je, anajaribu kufanyia utafiti kama hizi kauli za Simba consistently zinawapa kile ambacho wanakihitaji katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya wachambuzi, moja kati ya watu muhimu sana huko Afrika Magharibi alipost bana hii ya Haji Manara akijaribu kuelezea jinsi gani ambavyo kauli mbiu hizi za Simba wanakuja nazo na impact yake, lakini pia akijaribu kutoa zile shoutouts na kuona jinsi gani ambavyo wamejaribu kuinnovate kitu ambacho kinahamasisha wachezaji, lakini pia kinahamasisha mashabiki pamoja na viongozi kuelekea katika mchezo huo dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly. Baada ya kuposti page screenshot hiyo, Manara naye akaongeza ujumbe wake juu ya hicho ambacho kimeweza kupostiwa, kisha akaweza kuandika: kuanzia River Nile hadi kwenye rasi ya Nungwi, kutokea Sub-Sahara hadi Georgetown, sio kaskazini wala kusini na sio mashariki au magharibi, hadi milima ya Atlas na maporomoko ya Inkesa, kote huko Simba inaandikwa, inatajwa na kusemwa kwa mapambano yake, na haipiti saa bila msemaji wake kupigiwa simu na waandishi wa kimataifa kutaka kujua kuhusu Simba. Alafu atokee mtu anitoe njiani kwa mambo ya ovyo ovyo, labda siye Bugatti tunayemjua sisi. Wana Simba, twendeni katika vita kamili ya uwanjani, jipigeni kifua mara tatu na semeni Al Ahly hawatoki kwa Mkapa, kama wao mithluka uluf sie mithluka milion. Hiyo ni kauli ya Haji Manara akiambatanisha hashtag zile wa Matoto War, Point of No Return, Simba nguvu moja. Ujumbe huo wa ofisa habari wa Simba akizungumzia hiyo postage ya Mohamed El Ghazi, lakini pia akiweka wazi kwamba simu zimekuwa nyingi kutokea nchi mbalimbali duniani wakitaka kujua klabu ya soka ya Simba jinsi gani ambavyo wanaelekea katika mchezo huo dhidi ya Al Ahly, na wakitaka kuifahamu zaidi kutokana na aina ya Simba jinsi ilivyokuwa recently katika miaka ya hivi karibuni. So far Haya ndiyo ambayo yamejiri. Sijui utakuwa na mawazo gani pengine kuhusiana na hizi kauli mbiu ambazo zimekuwa zikiteka soka letu hapa nchini Tanzania, lakini sasa zimepenya na kuanza kuteka soka la bara la Afrika, na watu wengi wakiweka macho yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kabla ya mchezo huo wakiweka macho yao kwenye Instagram pages za Al Ahly pamoja na Simba kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kucheza mchezo huo. Nipe comment yako, nazungumzia
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.